Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuletea dawa hii unaiona hapa inaitwa msemele. Sawa? Dawa hii ya msemele kwa wale watu wa machimboni. Kwa wale watu wa machimboni ni dawa ambayo inavuta mali, inavuta utajiri. Hii dawa unavyoiona. Kwa walioitumia na wanaoitumia hii dawa wanajua ukienda nayo machimboni, kama ulikuwa huna bahati ya kupata mali machimboni, unakwenda kupata. Lakini msemele hii itakusaidia hata wewe mfanyabiashara, itakusaidia hii dawa kwa wewe mfanyabiashara, inakusaidia kuweza kuimarisha biashara yako na kuifanya biashara yako iwe kubwa, hii dawa unavyoiona. Lakini kwa wewe ambaye uliyefungwa kinyota, uliyefungwa kiriziki, umeharibiwa mambo yako, umepotezwa katika ramani, ulikuwa uko vizuri katika utafutaji wako, lakini ghafla utafutaji wako umekuwa ni mgumu, umekuwa ni mzito, riziki zako zimekuwa ni ngumu, kila unachokitafuta kimekuwa ni kigumu, biashara zimeharibika. Hata unapokwenda kuomba kazi kwako imekuwa ni ngumu kuweza kupata kazi. Dawa hii ya msemele hivi ndivyo inavyotengenezwa. Inatengenezwa, inaunguzwa, na ikishaunguzwa hii dawa, sawa, ndiyo tayari imekamilika kuanza kutumika kwa wale watu wa migodini, kama unahitaji kwenye biashara hii. Hata kama uliharibiwa, yani mgodi wako, yani kwenye wale wanaita maduara, duara lako toka umepambana lakini halitoi mali, ichukue hii dawa, nenda kaimwage mwage katika eneo lako, unakwenda kupata pesa. Lakini dukani kwako wateja hakuna, nenda kaimwage mwage hii dawa kwenye duka lako, utakwenda kupata wateja. Lakini nyota yako imefungwa, umetupiwa mikosi, umefungwa, mabalaa kila siku, iweke hii dawa kwenye maji, nenda kaoge, utakwenda kupigiwa simu za kazi na utakwenda kufanya kazi vizuri. Hii ndiyo dawa inaitwa msemele. Lakini dawa hii inakwenda kuwasaidia hata wale wenye familia zao, wale wenye familia zao, hata wale wakulima. Wewe umekuwa unalima miaka yote, mwenzako anapata mashambani mazao yanapatikana, lakini kwako imekuwa ni shida. Hii dawa changanya kwenye mazao yako, nenda kapande. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kukuharibia shamba lako. Utakwenda kupata mazao na mambo yako yatakwenda kuwa mazuri kabisa. Sawa? Lakini pia hii dawa inakwenda kukusaidia hata kama kuna mtu anakufuatilia kwa mabaya, ukitumia hii dawa, sawa, unakwenda kumfunga huyo mtu na hataendelea tena kukufanyia ubaya. Lakini pia hata nyumbani kwako huna maelewano mazuri na mtu wako, itumie hii dawa, sawa, itakwenda kukusaidia. Hii dawa ina uwezo wa kufarakanisha, hii dawa ina uwezo wa kukoreza mtu mapenzi, hii dawa ina uwezo wa kukupa mafanikio makubwa. Hii dawa unavyoiona ni dawa kubwa sana, sawa. Hii hata kama umetupiwa uchawi, itumie hii dawa, oga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yako yote yanakwenda kukaa sawa.